Tunaendelea na Mheshimiwa Masache Njelu Kasaka, Mheshimiwa Innocent Bilakwate na Mheshimiwa Boniface Mwita Getere ajiandae.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nami kupata nafasi kuchangia kwenye hotuba hii ya bajeti ambayo inaenda kuakisi maisha ya Mtanzania hasa kwenye mwaka wa fedha huu ambao unakuja. Kwanza nipongeze serikali ya awamu ya sita kutuletea hii bajeti nzuri, lakini pia nimpongeze Mheshimiwa Waziri pamoja na wataalamu wake wote wa wizara kuweza kuleta hii bajeti ambayo sisi kama wabunge tunaona inaenda kumkomboa mwananchi wa Tanzania na kukuza uchumi wa kwetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaona bajeti hii namna ambavyo inaakisi hali ya ukuaji wetu wa uchumi. Nilikuwa napitia taarifa ya REPOA hapa, tunaona ukuaji wetu wa bajeti namna ambavyo unazidi kwenda mwaka hadi mwaka. Tukipitia kwenye taarifa toka mwaka 1999 2000 bajeti kuu ilikuwa trilioni 1.3, lakini mwaka 22 23 bajeti kuu imekuwa trilioni 41. Lakini kwenye taarifa zao zilikuwa zinaonyesha kwamba kufikia trilioni 42 itakuwa mwaka 25 26. Sasa hivi tumeweza kwenda vizuri zaidi, serikali ya awamu ya sita kabla ya 25 26 kufikia trilioni 42, sisi 22 23 tumefikia trilioni 41. Tuipongeze sana serikali na Mheshimiwa Waziri na wataalamu wake kwa kazi kubwa ambayo wanaendelea kuifanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye mchango wangu mimi nitajikuta kwenye mambo makubwa matatu. Nitazungumza habari ya kilimo, nitazungumza habari ya miundombinu ya barabara, lakini pia nitazungumza habari ya makaa ya mawe pamoja na chuma kule Liganga na Mchuchuma, na muda ukiwepo nitazungumza habari ya elimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaona serikali ya awamu ya sita namna ambavyo imeamua kumkomboa mkulima wa nchi hii. Kama tunavyojua wakulima wa nchi hii takriban 70% tunategemea kilimo. Hiki hawa wananchi ni wengi zaidi, na kwa kuwekeza kwenye kilimo maana yake sasa tunaenda kupiga hatua kubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaona namna ambavyo serikali imeongeza bajeti toka bilioni 200, toka bilioni 294 mpaka zaidi ya bilioni 900. Kuna ongezeko zaidi ya bilioni 700 kwenye kilimo. Hii ni hatua kubwa sana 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 kumkomboa mkulima wa nchi hii. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, tuishukuru pia serikali. Sisi wakulima wa tumbaku tunaona namna juhudi kubwa ambazo serikali ya awamu ya sita imeweza kufanya kutoka kuwa na mnunuzi mmoja, sasa tunaenda kupata wanunuzi wengi zaidi. Tayari kwenye upande wa tumbaku tumeweza kupata kampuni ya Army Holding Company Limited ambayo tayari mwaka huu tayari wameshaanza kununua tumbaku. Lakini bado tunaendelea. Kuna kampuni nyingine pia imeshajitokeza na sisi wilaya yetu ya Chunya imekuja kujitambulisha jana, inaitwa Void Diesel Tobacco Tanzania Limited. Maana yake sasa tunaenda kuwa na makampuni mengi zaidi. Makampuni haya tunayakaribisha sana sisi wakulima wa tumbaku na sisi watu wa Chunya kule tarafa ya Kipembawe tunaomba yaweze kufika haraka zaidi, yaweze kuongea na vyama vya misingi, tuweze kukubaliana, tuongeze makisio ili mwaka ujao wa fedha, mwaka ujao wa kilimo tuweze kulima kwa makisio makubwa zaidi na baadaye tuweze tukapata bei iliyokuwa nzuri zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na mazuri haya ambayo serikali ya awamu ya sita imewekeza kwenye kilimo, tunaona dhamira nzuri zaidi. Lakini je, tuangalie huku kwenye kilimo tulivyowekeza hivi, watu wakishalima msimu ujao wakishavuna, je, tumejiandaa kwa masoko ya kutosha? Je, tumejiandaa kwa viwanda vya kuweza kupokea malighafi zinazotoka shambani huku vya kutosha? Tulikuwa tunaona kwenye TV takriban kama wiki moja iliyopita, maeneo ya Tanga kule wakulima wa mihogo wamelima mihogo yao vizuri zaidi, lakini wamekosa soko na mihogo ile ilikuwa imeharibika, sasa ikawa inamwagwa. Hili ni funzo kubwa sana kwa serikali. Je, ile ni mihogo tu kidogo, tani chache. Sasa sisi hivi tumeenda kuwekeza vya kutosha kwenye kilimo. Je, uwekezaji huu utaenda sambamba na masoko pamoja na viwanda ili viweze kusaidia? Mimi ni shauri serikali, pamoja tumewekeza kwenye kilimo, sasa nguvu kubwa twende tukaelekeze kwenye masoko pamoja na viwanda vidogo vidogo. Viwanda hivi tutahakikisha kwamba malighafi inayotoka tunaweza kusindika hapa kabla hatujauza nje, na tukiweza kusindika hizi, kuweza kuziongezea thamani hizi mali zinazotoka kwenye kilimo, maana yake tutatengeneza ajira za kutosha.
Ajira hizi vijana wetu hawa wataweza kuajiriwa kwenye viwanda vidogo vidogo. Maana yake sasa ule mnyororo wa thamani kutoka kwenye kilimo kule mazao tunayoyapata kule itaenda sambamba sasa kwenye masoko na baadaye kwenye viwanda hivi, na baadaye wananchi wetu hawa wakipata ajira hivi uchumi utakuwa zaidi, lakini pia kwa Tanzania tutakuwa tumepiga hatua kubwa zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hayo sasa nizungumzie habari ya miundombinu. Tumewekeza vizuri sawa kwenye kilimo. Je, miundombinu yetu hii ambayo tuko nayo inaakisi uwekezaji huu ambao umefanyika kwenye kilimo? Je, pembejeo hizi zitaweza kufika vizuri kule kwa wakati? Zitaweza kuwafikia kule vijijini ambako barabara ambazo sio rafiki kule kwa wakati? Tuangalie vizuri sana kwenye miundombinu, pia tuongeze bajeti. Tuone namna ambayo tuangalie kwa jicho la pekee miundombinu hii iweze kujengwa kwa haraka zaidi, ili haya mazuri ambayo yanawekezwa kwenye kilimo tuweze kuhakikisha kwamba yanaleta tija kwa wananchi wetu, lakini kwenye uchumi wetu kwa ujumla. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme kwamba moja kati ya sera kwenye upande wa barabara ni kuunganisha mikoa kwa mikoa. Kazi kubwa inafanyika. Tumeona kazi kubwa inafanyika, miradi ya barabara inaendelea karibu kila kona ya nchi hii. Na mimi tuseme tu ndani ya mkoa wetu wa Mbeya tumeona kazi kubwa ambayo sasa serikali ya awamu ya sita inaenda kufanya. Barabara yetu ile ya kuanzia Igawa mpaka Tunduma ipo kwenye mipango sasa inaenda kutekelezeka. Na hii barabara itaenda kugawiwa kwa maana ya vipande vipande. Na tayari tenda imeshatangazwa, kipande cha kutoka Uyole mpaka Ifisi karibu kilomita 29 itaenda kujengwa kwa njia nne. Tunashukuru sana serikali hii. Lakini pamoja na kufanya hivi, bado barabara yetu ya kuunganisha mkoa wa Mbeya pamoja na mkoa wa Tabora na Singida imekuwa inaahidiwa mara nyingi kwenye mipango ya serikali na kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi imekuwa inawekwa. Barabara hii inaanzia Makongorosi mpaka Mkiwa. Tunaiomba sana serikali ya awamu ya sita. Mheshimiwa Waziri wa Fedha, najua kwamba barabara hii pia nawe pia inakugusa. Tuone namna ambavyo tuweke, tuangalie jicho la kipekee ili barabara iweze kujengwa haraka sana iwezekanavyo. Na tunapoyasema haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tayari wilaya ya Chunya kule kutokana na ziara za mama ambazo wanazifanya hizi kwenda kufungua nchi, tayari tumeshapata wawekezaji kuja kulima kwenye kilimo cha soya. Mwekezaji huyu anakuja na tayari ameshafika kule, sisi tayari tumeshampatia eneo lenye ekari zaidi ya ekari 17,000 aweze kuwekeza kule. Sasa kwa miundombinu hii ya barabara ambayo sio rafiki, barabara ya vumbi, tuone namna tufanye kazi ili tusimkatishe tamaa na hii kazi iweze kwenda vizuri zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nizungumzie sasa habari ya chuma pamoja na makaa ya mawe. Tanzania tuna chuma cha kutosha na makaa ya mawe. Duniani sasa hivi kuna vita ambayo inaendelea kati ya Ukraine na Urusi. Vita hizi Ukraine na Urusi ni nchi ambazo zinaongoza kwa uzalishaji mkubwa sana wa makaa ya mawe pamoja na chuma. Na tayari hizi nchi zimeshawekewa vikwazo kwenye mataifa makubwa sana kule Ulaya na Amerika. Sisi hii ndio nafasi pekee ya kutumia vita hii kuweza kujiimarisha uchumi, tuweze kuchimba makaa yetu ya mawe haya, tuweze kuchimba chuma chetu hiki, ili sasa sisi tuende kuuza nje ya nchi. Na tukiuza nje, maana hii ni fursa kwetu, tuitumie hii vita hii kuhakikisha kwamba uchumi wetu huu na sisi tuweza kuupandisha. Kuna kwenye taarifa ya mchambuzi mmoja alikuwa anaongelea kwamba mwaka 2021 sisi Tanzania tumeagiza chuma kutoka nje chenye thamani ya dola milioni 700.6. Hizi ni fedha nyingi sana ambazo sisi tunaagiza kutoka nje. Je, sisi Tanzania kwa hizi fedha ambazo tunaagiza chuma kutoka nje, tukizitumia hizi fedha hizi dola milioni 700.6 kuweza kuwekeza kwenye chuma chetu hapa, kuweza kuwekeza kwenye makaa yetu ya mawe hapa, sisi tutapata faida kiasi gani? Niombe sana Wizara ya Fedha, niombe sana serikali, tuone kwa udharura wake, tuangalie kwenye haya makaa ya mawe pamoja na chuma hiki namna gani ambavyo tutaweza kutusaidia kuhakikisha kwamba uchumi wetu huu unaweza kwenda na kwenda mbali zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana. Mengine nitaleta mchango wangu kwa maandishi na mimi naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Masache Njelu Kasaka.